Mtazamaji wa DTV, leo nimekuja kumtembelea Hussein hapa, nimemtembelea pia Mwajuma na bibi Mwajuma pia. Lengo la kuja hapa ni kuongeza baadhi ya vyakula ambavyo vilikuwa vimepungua hapa nyumbani, lakini kama Mungu alifanikisha hivi tukaongeza sukari, tukaongeza mchele na unga, mafuta yapo, nani sabuni zipo na vitu baadhi vitu vingine vipo, lakini nimemkuta Hussein leo siku ya Ijumaa. Leo Hussein amependeza, amepiga kanzu yake, ametoka msikitini. Nashukuru Mungu leo yuko vizuri. Hussein, salamu alaykum.
Waalaikum salam.
Mzima eh?
Mzima, niko salama.
Uko salama kabisa? Ulienda msikitini leo? Ulienda msikitini eh?
Ijumaa ya
Ijumaa eh? Mambo mengine lakini Mambo mengine si safi?
Bado bado saa 10.
Bado nini? Bado saa 10 kwenda kuswali. Sasa saa 10 sina mida hii ya kwenda kuswali. Ngoja tukimaliza interview naenda kuswali, sawa? Tangia tulivyoondoka mpaka leo mambo unaonaje?
Sawa.
Safi kabisa. Tumeleta vyakula umeviona? Hapo tumeleta vyakula mradi tu tuongeze vyakula vingine ambavyo viko hapa nyumbani na hivi viwe vingi kidogo, sawa?
Mwenyezi Mungu ajalie.
Amina. Hebu tumuombee dua yule mtu ambaye amefanikisha leo sasa hivi kukuletea chakula.
Amin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana taqabbal innaka antas samiul alim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa adhabad din wa adhabal qabr wa adhabal faqr wa khazzi bisubhana rabbika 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 izzati amma yasifun. Na mama yetu amjalie pale,
Ndio.
muombe dua. Alhamdulillah rabbil alamin.
Amin, amin.
Inshallah.
Hussein leo jamani amechangamka. So sile amechangamka sana. Yaani nimemkuta leo kaniona tu alivyoniona. Akaniambia rafiki yangu. Yaani unanijua. Nasikia unaniuliziaga. Kweli? Haya bwana, niko na Mwajuma hapa pembeni. Mwajuma leo jamani anaumwa. Leo hajaenda shule, nimeambiwa na bibi yake anaumwa na haswa ni kichwa ndo kinachomsumbua. Mwajuma, asalamu alaykum.
Waalaikum salaam.
Mzima?
Mzima.
Unaumwa nini?
Kichwa.
Umekunywa dawa?
Ndiyo.
Kimeanza lini hicho kichwa?
Jana usiku.
Jana usiku. Ambacho nimekufanya leo usiende shule, si ndio?
Ndiyo.
Lakini vipi shuleni, maendeleo?
Mazuri.
Maendeleo mazuri.
Ndiyo.
Na chuoni?
Mazuri.
Umeacha zile tabia zile ambazo sizitaki?
Nimeacha.
Umeacha eh? Ujitahidi sana mdogo wangu.
Aya.
Haya, na shuleni nimepewa mzigo wako hapa. Shuleni ukienda kuna mtu alinipa hela yako akaniambia, Fabi, fika mpe Mwajuma hela hii ya shule. Hii hapa. Hii una siku ngapi? Ya shule hiyo.
Ndiyo.
Usimsumbue bibi.
Ndiyo.
Umenielewa?
Ndiyo.
Ya nini?
Ya shule.
Usimsumbue nani?
Bibi.
Nimeambiwa hiyo nikupe wewe kwa sababu ya shule, sawa?
Sawa.
Ujitahidi usome, watu wanakupenda, wanakukumbuka. Fabi, mpelekee Mwajuma hela yake ya wiki 2 shuleni, hii hapo, sawa?
Sawa.
Ina maana hapo una kila siku 1000, sawa? Hiyo 1000 1000 kila siku, 10,000 siku 10. Na hapo siku 20, sawa?
Sawa.
Kila siku unaenda na 1000 unaiweka ili mradi usimsumbue bibi nauli yako kwenda shuleni na mambo mengine, sawa?
Sawa.
Aibu, shukuru wale wote ambao wanaendelea kumisaidia na kumisupport.
Mwenyezi Mungu awajalie. Rabbana atina fid dunya hasana fil akhirati hasana qina adhaban nar qina adhabal jinn. Allahumma firzuqna fahma qina adhabal sakalal maut. Wa sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Amin, amin. Hey, jamani, tuko na familia hapa. Tuko na bibi yetu. Bibi, mbona kama umekaa mkao wa mawazo sana? Unawaza nini?
Sina hata kuwaza.
Umeona watoto wajukuu zako tunasema yao tunaita watoto.
Nimeshukuru.
Umeshukuru?
Nimeshukuru kwa neno wajukuu zangu. Vitu mnileteeni, nashukuru. Mungu awajalie wenye kutoa hivi vitu.
Leo kama ndoto umenipigia simu asubuhi.
Nimekupigia Hata nilijua, nilitaka nikutake hali tu.
Ulijua ni?
Sasa mwendo kujua sema yule bibi nilienda lini mpaka leo vipi, basi ndo atanifuatilia wenyewe.
Mwajuma kaniwahi leo kanikumbusha.
Sikutaka usema nini, anasema watajua wenyewe.
Ndio hivyo nashukuru Mwenyezi Mungu umepata riziki, umepewa alhamdulillah bila alamina. Mwenyezi Mungu akujalieni wote.
Haya, sawa. Jamani, Mwajuma leo amenikumbusha nini?
Pasi.
Na nilimwambiaga kila siku nakuletea pasi, nakuletea pasi. Nikakosa nafasi ya kukuletea.
Ndio.
Basi mimi nikitoka hapa naenda kuangalia pasi nauza shilingi ngapi ya mkaa hapo dukani, alafu kama nitaweza kuafford nitanunua, nitakuletea, sawa? Kama sitakuletea leo nitakuletea hata kesho, sawa?
Sawa.
Maana kila siku jamani anakuwa Mwajuma kila siku ananiambia pasi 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 pasi. Nguo yake inakuwaje?
Sana inaviliga kabisa, basi ndo ikunja nataka inyoshwe. Sasa ndo anasema jamani, kaka Fai mbona hawezi kuniombea sina nini, nataka pala haya.
Na hapa mngekuwa na umeme tungenunua pasi ya umeme.
Pasi ya umeme ndio hivyo basi.
Sasa inabidi ya mkaa, inabidi nitafute sasa sehemu ambayo hata nikinunua, maana pasi nyingi sasa hivi zinaota kutu.
Inaota kutu.
Inabidi nitafute sasa pasi. Sasa mimi nitajuaje kama hii ni imara? Au ukiziona unazijua?
Utazijua tu, yeye mwenyewe sana anazijua vile vile.
Eti pasi imara unazijua?
Ndio.
Mimi sizijui, unazijuaje?
Nazijua.
Unazijua? Basi sawa, maana mtazamaji wa DTV unaweza kununua pasi hapa ni ya mkaa, lakini baada ya kutumia siku mbili tatu unakuta pasi inaanza kuota kutu. Kwa mimi na masuala pasi siyajui, nitaenda kumuomba mtu ambaye anauza niambie ukweli tu pasi ipi imara, akinidanganya basi itakuwa ni dhambi yake kwa Mwenyezi Mungu. Haya basi bibi, mimi nilikuja hapa kukuona. Kikubwa hasa uliniambia baadhi ya vyakula vingine vipo, nikaamua niongeze hivyo vingine. Na Mwajuma hapa kuna watu waliniambia nimpe laki ya shule hapo, nimempa 20,000 ili mradi tu hizi ndani ya hizi siku 20 za kwenda shule asikusumbue, uwe chakula kipo hapa, na mimi nikiondoka kama nitakuachia na hela kidogo ya matumizi, mradi ya kuweza kubadilisha mboga mbili tatu. Lakini vyote mchele upo, unga upo, lakini tumeviongeza tena viwe vingi zaidi, sawa?
Sawa.
Na sukari kwani ilisha?
Sukari ibaki kidogo.
Ibaki kidogo. Basi tumeongeza na sukari nyingine zile pale. Kikubwa hasa chote usikose tu chakula. Kwa mtu akijitokeza akikukumbuka, bana mpelekee bibi chakula. Kwa mimi hata sitaki kukawia kukaa na pesa. Huyu mtu kanitumia jana. Kunitumia mimi jana nikaona mimi moja kwa moja nivilete leo kabisa.
Leo sasa.
Kama nivilete kwa kuwa nikasema sina kazi ya kufanya, ngoja nije nimletee bibi chakula chake hapa. Kwa ndio hivyo na hivyo nimekuja, namshukuru Mungu. Vyakula vingine vipo, kwa hela nyingine hapa nitaondoka na kukabidhi, sawa?
Sawa.
Haya, mtazamaji wa DTV, hapa niko naongea na bibi, nimeongea na Hussein, nimeongea na Mwajuma. Kikubwa hasa nikupe shukrani kwa wale ambaye unaendelea kuisupport hii familia, unaendelea kuikumbuka hii familia. Kikubwa hasa Mungu akuzidishie zaidi kwa yule ambaye umejitolea kununulia chakula, kumpa hela Mwajuma hela ya shuleni na hela nyingine hapa inabakia nampa bibi kwa ajili tu ya matumizi ya siku mbili tatu hapa. Kikubwa chote naomba tuwashukuru kwa wale wote ambao wanaendelea kwa nami kupitia hapa pa DTV. Mimi naitwa Fabian Saka, until next time.